Sana katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ruvu Shooting waliweza kuwafunga na wakatamba sana, lakini leo mmewafunga usiku ule wa deni, mmetimiza deni lenu na mmewafunga goli 3-0. Labda unazungumziaje?
No, kikubwa tuwapongeze wachezaji, hali ilikuwa ngumu. Kama unajua kuna baadhi ya wachezaji wajeruhi, Onyango hayupo, unamwona Wawa pia hayupo. So mechi ilikuwa ngumu kidogo, pia mazingira ya ugenini, but uhalisia ni kwamba timu yetu wametufurahisha, alafu wametupa zile points tatu. Safari ya ubingwa inaendelea, bado tunahitaji zile mechi tatu ili tukamilishe safari yetu.
Sio katika kipindi cha pili Simba sasa hivi mechi nyingi zimekuwa ikicheza wanakuwa hatari zaidi. Labda unadhani ni kwa nini madam?
Mi naona ile tamaa ya ubingwa, unajua ukiona unakaribia yale malengo yako, mazingira ya kupata kile ambacho unaitegemea ni ngumu, ni ngumu mno. Ndio maana unaona wachezaji wanapambana, hali ni ngumu, sijui nini, but mwisho wa siku tunafanikiwa.
Ndio, kuna tetesi kwamba mchezo wenu ambao ulipangwa na watani zenu, ambao watani zenu kama wanataka wakimbie tena hivi. Nadhani tetesi hizo umezisikia. Una nini comment yako labda cha kuzungumzia kidogo?
No, kikubwa ni wajibu wetu kama wadau, tumesajiliwa chini ya TFF na bodi ya ligi, na ni wajibu wetu kujitokeza katika ratiba yoyote, na kama tutafanya hivyo tunakiuka utaratibu chini ya TFF na bodi ya ligi na maagizo ya serikali. Haya, asanteni. Haya.